Mchungaji mmoja kutoka nchini Zambia anayefahamika kwa jina la James Sakala wa kanisa la Sayuni lililopo katika mji wa Chidiza amepoteza maisha baada ya kuamuru azikwe akiwa hai ili washuhudie kufufuka kwake. Mchungaji huyo alidai kuwa angefufuka baada ya siku 3. Aliwaambia wafuasi wake kabla ya kuzikwa kuwa, enyi wote wenye imani haba, nizikeni sasa na nitafufuka kutoka kuwa mfu na kisha nitapumua na kuwa huru. Mwaka 2021 mwezi wa 8, waumini watatu wa kanisa lake walisimamia zoezi la kumzika kwenye kaburi dogo tu lisilo na kina, akiwa amevaa shati, suruali na viatu vya ngozi, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa nyuma. Aliwahakikishia wafuasi wake kwamba angefufuka siku ya 3, lakini haikuwa hivyo. Walipochimba kaburi waliukuta mwili tu na ilibainika kuwa nguo aliyokuwa amevaa ilijaa makohozi pamoja na damu, jambo linaloashiria kuwa alipitia wakati mgumu kaburini kabla ya kupoteza uhai. Polisi waliwakamata watu waliohusika kumzika mchungaji kwa ajili ya upelelezi na hatua za kisheria. Sakala amefariki akiwa na umri wa miaka 22 na ameacha mke mjamzito.
Na hili unalifahamu? TVE.
Tunavyoishi.